Ziwa kama inavyojulikana, kitoweo chetu kikubwa ni samaki, lakini changamoto ambayo tumekuwa nayo kubwa sana ni upatikanaji wa hawa samaki, kwa maana ya kwamba sasa hivi samaki wanapatikana kwa shida na hata wanaopatikana gharama imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ongezeko la gharama limetufanya hata wakazi wa kanda ya ziwa ambao tumekaa pembezoni kabisa mwa ziwa, tunachezea maji ya ziwa, lakini kula samaki inakuwa kwetu ni kwa nadra sana. Hii ni kutokana tu na inawezekana kutokana na miundombinu mibovu au urasimu uliopo katika uvuvi. Kwa hiyo kwangu mimi ningeomba kiongozi ajaye aangalie sekta ya uvuvi, haswa kwa kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo, lakini kuwawezesha pia wajasiriamali wadogo wadogo ambao wamejipeleka au kujiwezesha katika sekta hii ya uuzaji au uvuvi wa samaki ambao unatufanya sisi tuweze kupata kitoweo na haswa pia kulinda afya zetu, lakini kuweza kusaidia pia wakina mama wajane, wanawake kwa wanaume kuweza kupata kipato. Kwa hiyo kama tunavyoona samaki kama huyu zamani tulikuwa tunamnunua kwa shilingi 1500, 2000, lakini samaki kama huyu sasa hivi unaweza kumnunua kwa shilingi 3000, 5000, 4500, inategemea na siku ambavyo uvuvi utakuwepo. Samaki huyu ambaye kila mmoja angetamania kumla ni samaki ambaye sasa hivi ukiuliza bei unaweza ukakuta ni shilingi 6000, 7000, wakati zamani tulikuwa tunampata kwa shilingi 3000, 3500. Kwa hiyo hata kupeleka zawadi kwa ndugu na jamaa pia imekuwa ni changamoto kubwa.